Taga uzuri wa nyumba sikufanya utembee peku. Sister Du sitoe mimba kesho uliye ka
Ndugu zangu, ile video siku ya kwanza wakati tunarekodi pale nilimwambia Isaza mkuu video isisambae kwa sababu itatuletea matatizo. Ila bahati mbaya imetokea, tujui nani kavujisha video imelink. Lakini point ni kwamba kesho nyimbo ya Raymond inaitwa Natafuta Kiki. Kwa tumejadiliana hapo ofisini akina Bostale, akina Diamond, wote viongozi tumejadiliana kwamba nataka mimi ndo nianze kupost ili kuua makelele ya video. So mimi ninavyopost alafu watu wote wanalipost, yani natakiwa wote tulipost kwa tushtuane washikaji wote tulipost picha nitakayopost mimi ya Raymond sasa hivi, nyimbo yake inatoka kesho XXL inatambulishwa mchana. So mimi ninavyopost nyimbo Natafuta Kiki imetengenezwa caption nzuri imeandikwa tayari ishatengenezwa. Kwa hiyo mimi naanza kupost, natakiwa wote tulipost ili tuiue, tusionekane kama tunamwongelea Wema, ajue kwamba sababu ilikuwa ni kiki, afu katika nyimbo yenyewe Wema pia katajwa, kwa hiyo tunaonekana kwamba tulikuwa tunatania tu vitu kama hizo. Naomba ushirikiano Voice Note ambaye katika magrupu yote, ili mimi na post muda sio mwingi na post picha Raymond ili tuweze kutengeneza attention. Nyimbo yake kesho inatoka inatambulishwa rasmi XXL Natafuta Kiki. Ni hayo tu, kuomba ushirikiano.
He, yani Harmonize ameniuzi sana mimi. Watu wangapi wanatoa mimba aende akamtukane Wema bila sababu jamani? Wagumba wangapi wapo duniani hapa na hawatukani? Nimetoa mimba 7 na watoto 3 na hakuna aliyenitukana, na watoto ninao pamoja na kutoa mimba. Wamuache Wema, wamuache mtoto wangu jamani, wamuache, wamuache. Tena wamuache na washindwe na walegee katika jina la Yesu. Naye Harmonize huyo kama amenunua undugu kwa Diamond au Diamond amemloga Wema. Mbwa kabisa huyu Diamond, simpendi hata kidogo mimi, simpendi. Ananichefua kwa sababu yeye amepewa mtoto na Katunzi. Akome, mkome Wema, muache.
Video ndo kama ambavyo mmejionea. Huyu msanii wa Diamond na wenzake kama ambavyo mmeona, na wakawa wamemtaja Wema kuhusu ugumba. Kwa hiyo watu wengi wakawa hawajapendezwa na hiki kitendo, sana sana timu Wema, nadhani na Wema mwenyewe hajapendezwa. Tukirudi huko nyuma, Wema Sepetu mwenyewe alisema kwamba aliwahi kutoa mimba ya Kanumba. Nadhani alisema hivyo katika kuhakikishia watu ambao wanadhani kwamba yeye ni mgumba. Ni kama vile alitaka wajue kwamba yeye si mgumba, aliwahi kupata mimba huko nyuma. Kwa hiyo katika kuongea vile itakuwa aliongea kwa sababu ya kutaka tu kuwapa watu uhakika kwamba yeye ana tatizo la ugumba. Lakini kwa upande mwingine, yani kitu kama hiki tena kwa mtu ambaye anajua ana matimtimu yana chokonoa chokonoana, yanataniana, yani bora asingesema hiki kitu kwamba sijalitoaga mimba. Lakini huwezi ukamlaumu kwa sababu na yeye alisema ili kusudi kuonyesha kwamba watu wanaokaza na kumwambia yeye mgumba kwamba mimi nishapata mimba ya Kanumba nikatoa, kitu kama hicho. Kuna mama ameelezea jinsi ambavyo amechukizwa na hiki kitendo. Kwa kweli kitendo sio kizuri kumtania mtu kwamba mgumba sijui nini. Lakini sasa huyu mama naye jamani ame nani? Yaani jinsi ambavyo ameongea, anaongea kwamba katoa sijui mimba 7. Kutoa mimba tena ukajisifia nimetoa 7, sasa na watoto 3. Ah bwana, hata uona aibu kuongea kitu kama hicho. Mimba 7 sio kitu kizuri, umeua watoto 7. Kwa sababu kwa mama kuongea namna hii, yani ni kama vile kuwafanya hawa mabinti wadogo waone kama kitendo cha kutoa mimba kiko sawa au sio tatizo. Hapana, utoaji mimba sio kitu kizuri. Maana kuna wengine huwa wanapoteza maisha wakiwa wanatolewa mimba. Kuna wengine ambao wanachokonolewa huko, wanaharibiwa kizazi. Ndo kama hivi nakuta mtu maishani mwake hawezi tena kupata mtoto, lakini sio kwamba aliumbwa hivyo, amekuja kujitakia mwenyewe kupata hilo tatizo la ugumba, kwa sababu unakuta mtu ameenda kutolewa mimba, basi katolewa vibaya na kizazi kinaharibiwa. Kwa sababu Wema anataniwa mambo ya ugumba, kutoa mimba, isifanye watu waichukulie hiyo hali kwamba ni kitu cha kawaida mtu kutoa mimba. Hapana, kutoa mimba sio kitu cha kawaida, na inafahamika jinsi ambavyo kuna ugumu kwa binti ambaye labda anaogopa wazazi wake au yuko shule anapata mimba. Inajulikana kabisa kwamba Kuna ugumu, ndio maana wengi wanakuwa wanatoa. Lakini mtu kama anajua kwamba bwana, mimi nikipata mimba nitapata kasheshe kwa wazazi, bora huyu mtu asijihusishe na mapenzi kuliko unajua kabisa kwamba utapata mimba na bado unafanya mapenzi bila kinga, unajihusisha na mapenzi katika umri mdogo, mwisho wa siku utakuwa utoaje mimba, kwa sababu wewe huwezi jua katika utolewaji mimba huo kama utapona au ndo na siku hiyo unaweza ukakumbwa na umauti. Kwa utoaji mimba, kwa upande wangu mimi siuungi mkono na sishauri wale watu ambao wanajua kabisa hawako tayari kujiingiza kwenye mapenzi wakiwa na umri mdogo, na pia kufanya mapenzi bila kinga, kwa sababu huwezi jua Mwenyezi Mungu amekujalia watoto wangapi. Unaweza ukamuua huyo, labda ndo huyo huyo ambaye ulikuwa umepangiwa. Alafu kama ambavyo Wema ni kioo cha jamii, na kama mnavyowajua watu, kuna watu wanapenda, yani akiwa anampenda msanii fulani basi anamfuatisha kile anachokifanya. Kwa hiyo kuna wengine yani kitendo cha Wema kusema alitoa mimba, basi na wao wanaona mbona Wema alitoa. Hapana, una maisha yako, ishi maisha yako. Ni wewe mwenyewe ujiulize kwamba hivi kutoa mimba ni kitu kizuri. Usimfuatishe mtu ukatoa mimba tunaona ndio unatoa, sio issue nzuri. Kwa mimi ndio hivyo tu nitaka niwaambie, sio kitu kizuri kumtania mtu kwa sababu ana mtoto au ana matatizo ya kupata mtoto, sio kitu kizuri. Na pili, Wema Sepetu bado hajaolewa. Kwa hiyo hilo jambo la kwamba sijui ana mtoto, sijui mgumba, sijui nini, bado hajaolewa. Labda akiolewa mwenyewe anaweza akaamua akajipatia mtoto au vinginevyo. Endelea kuwa pamoja nasi Precious Channel, tuna mambo mengi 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 na mengine yatazidi kuja hapo baadaye. Muwe na weekend njema. Bye.